Elimu msingi bila ada. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kumpongeza sana tena Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa maono yake ya dhamira njema ya kutekeleza kwa vitendo maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015 mpaka 2020 kuhusu serikali kutoa elimu msingi bila ada kwa ngazi ya elimu ya shule ya msingi hadi sekondari kidato cha sita, yenye kulenga kuimarisha mazingira ya utoaji wa elimu, mahudhurio na ufaulu. Mheshimiwa Spika, pamoja na utekelezaji wa mpango huu, waheshimiwa wabunge wamelalamikia sana kuwepo kwa utitiri wa michango shuleni. Aidha, serikali kupitia waraka wa elimu namba 5 wa mwaka 2015 na waraka wa elimu namba 6 wa mwaka 2015 imetoa maelekezo bayana kuhusu utekelezaji wa elimu msingi bila malipo, ikiwemo matumizi ya fedha za utawala ambazo hutolewa na hazina na kupelekwa moja kwa moja katika akaunti za shule husika na za msingi na sekondari kwa ajili ya vifaa vya kufundishia na kujifunzia, ukarabati, uendeshaji wa mitihani ya ndani na utawala. Mheshimiwa Spika, asilimia 10 ya fedha hiyo pia hutumika kugharimia huduma za umeme, maji na ulinzi. Hivyo basi, ninaagiza kuwa TAMISEMI kwa kushirikiana na sekretarieti za mikoa na halmashauri zote nchini kufuatilia matumizi na upatikanaji wa taarifa za matumizi ya fedha hizo pamoja na kuhakikisha kwamba hakuna michango holela inayotozwa kwa wanafunzi. Aidha, kuanzia sasa hakikisheni maelezo ya kujiunga na shule ya umma, yani joint instruction, yanahakikiwa na kupewa idhini ya katibu tawala wa mkoa husika kwa kushirikiana na maafisa ya elimu wa wilaya, ikiwa inatamka kuwa hakuna michango holela. Naomba nizungumzie kidogo sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, eneo la mwisho ambayo ningependa kulitolea msisitizo ni utekelezaji wa zoezi la sensa ya watu na makazi. Kama mnavyofahamu, tarehe 23 Agosti mwaka huu ni siku imepangwa kuwa ni siku ya sensa ya watu na makazi kwa mwaka 2022. Zoezi hilo lililotanguliwa na operesheni ya anwani ya mfumo wa makazi ambayo utekelezaji wake umefikia asilimia 95 na serikali imefanikiwa kukusanya taarifa za kutoa anwani na makazi zaidi ya milioni 12. Mheshimiwa Spika, sambamba na mafanikio yaliyopatikana katika utekelezaji wa operesheni anwani za makazi, ninaelekeza kama ifuatavyo. Moja, taasisi zote zenye dhamana ya masuala ya ardhi na makazi kuhakikisha zinakuja na mikakati thabiti ya kutatua migogoro ya matumizi ya ardhi iliyoainishwa wakati wa utekelezaji wa operesheni anwani makazi, pamoja na kutoa miongozo ya anwani namna bora ya kushughulikia changamoto za Watanzania wenzetu kuishi katika maeneo yasiyoruhusiwa kisheria ili kuhakikisha kwamba wananchi hao wote wananufaika na fursa hizi za kuwa na anwani ya makazi. Mbili, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kuhakikisha kuwa mpango wa uendelezaji wa mfumo System Sustainability Framework unaotoa mwongozo wa shughuli zote za anwani za makazi zitakavyofanyika unatumika vizuri ili kufanya zoezi hili kuwa la thamani wakati wote. Tatu, viongozi katika ngazi zote hususani kwenye tawala za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa wahakikishe kuwa jamii inaendelea kuelimishwa ili kujua manufaa sanjari na kulinda miundombinu ya anwani za makazi kwenye maeneo yao. Nne, wizara zote, sekretarieti za mikoa na serikali za mitaa, endeleeni kushughulikia changamoto zote zinazojitokeza wakati wa utekelezaji wa operesheni anwani za makazi na kuhakikisha kwamba zoezi hilo linakuwa endelevu. Na tano, ni uhakiki wa majina ya mitaa katika vibao uendelee kufanyika ili kujiridhisha usahihi wake, uonekano kwa mbali, lakini pia kuhakikisha kwamba inaonyesha ni barabara ipi, nyumba ipi, namba ngapi na kama ambavyo imeelekezwa.